Lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole. Jambo jambo wa ndugu wapenzi wa watazamaji mnaotuangalia. Kwa nini naanzaka na salamu? Kwa sababu najua naongea na watu. Uweze ukafika mahali pa watu tu alafu unaanza kuongea bila kusalimu watu, watu hawatakuelewa. Na maana kila wakati mimi waga nataka nianze na salamu napokuwa mahali hapa, kwa sababu najua kuna watu huko wananisikiliza, wananifuata, na kwa ajili ya hivyo ninawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Mungu ipate kuwa na ninyi, na Mungu awafungue akili mpate kuelewa haya mafundisho ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu katika siku hizi. Kwa maana inapoamka ndani ya moyo wangu hakuna kingine kinachonijia ndani ya akili yangu, ni kwamba kuna neno fulani nahitaji kufundisha. Nahitaji kufundisha neno fulani, nahitaji kufundisha neno fulani. Kwa hiyo ninafurahi kabisa tena sana na sana na sana na sana kwa ajili ya kupata nafasi nzuri na kibali mbele za Kristo aliye hai hata milele na milele, kwa ajili ya kuja kuleta mafundisho kwa mfululizo. Basi ndugu, twende pamoja na tushikamane kabisa katika yote ili tupate kutembea katika njia ya yeye aliye hai hata milele na milele. Bila kupoteza muda, somo letu la leo linaitwa kiti cha udhalimu. Kiti cha udhalimu, hilo ndilo somo letu ambalo tuko nalo leo, kiti cha udhalimu. Basi ni mimi Joel kutoka hapa kwetu Australia. Amani ya Kristo Yesu na ikutawale siku zote katika jina la Kristo. Basi acha tuanze kusoma katika kitabu cha Ufunuo na samani Zaburi. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 94 na mstari wake wa 20. Zaburi 94 mstari wake wa 20 unasema mambo mazuri na matamu. Tutafute Zaburi 94 nayo hapa iko wapi? Zaburi 94 mstari wake wa 20 unasema hivi: Je, kiti cha udhalimu kishirikiane nawe kitungacho madhara kwa njia ya sheria? Kiti cha udhalimu kishirikiane nawe kitungacho madhara kwa njia ya udhalimu? Mzalimu ni mtu wa namna gani? Mzalimu ni mtu yeyote ambaye hamchi Mungu kwa njia ya matendo yake, maamuzi yake, maisha yake anayoyaishi hayambatani kabisa na Yesu Kristo. Ni mtu mtenda maovu anayefurahia dhambi, anafurahia dhambi, anafurahia maovu. Huyo ndo tunamuita mzalimu. Hao wanaitwa les injustes, ndo wanaitwa hao les injustes, les impurs, unjust people, watu ambao hawako sawa, ndo wanaitwa wazalimu, watu watenda maovu. Sasa kiti cha mzalimu ni nini? Kiti kwanza kinamaanisha utawala, ndio kiti. Maana ukiona kiti kinasemekana katika mahali ndani ya Biblia ama katika maono, kina maana ya utawala. Sasa ukiona kiti fulani na mtu ameketi juu ya kiti, yani huyu mtu tayari ametangaza utawala fulani. Sasa utawala wa mzalimu ni upi? Ni utawala unaoendesha maovu, ni utawala unaofurahia kutenda maovu. Sasa Biblia inasema katika mstari wa 20, Zaburi 94, je, kiti cha udhalimu, yaani huu utawala, hayo maisha ya dhambi yakae Ushirikiane nawe, yashirikiane nawe? Mtu Mkristo ndo anaulizwa hiyo swali. Mambo ya udhalimu ya dunia yawe tena ni fungu lako wewe uliokuwa Mkristo. Ndio maana katika kitabu cha Wakorintho najua Paulo naye alisema hivi, kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Unaona eh? Ushirika gani kati ya nuru na giza? Ni sawasawa na hapa kiti cha udhalimu kishirikiane nawe kitungacho madhara kwa njia ya sheria. Sasa wakati wote wajiita wewe ni Kristo, wakati wote wasema umeokoka, lakini bado waingia katika kufurahia mambo ya dunia. Tuseme leo tuko na mpira. Mpira ni mambo ya dunia, tena mpira ni mambo ya kishetani. Wote tunaelewa hilo, wale waliookoka watakatifu wa kwenda mbinguni. Sasa niwe nasema jina ya Yesu Kristo, na hapa tena niko kifua wazi na vuvuzela pu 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 pu. Mimi ni nani? Hicho kiti cha udhalimu ndicho kichukua kiwe na mimi. Ina maana mimi sijaokoka na niko nitenda dhambi kama watenda dhambi wengine. Nimekuwa ninasema mimi ni Kristo, na wigi naweka katika kichwa, kitambaa sifungi, sifuniki nywele zangu. Nimekuwa najiita mimi ni Kristo, na huko napigana na tusi waka uchi mitandaoni, wazarau watu, watusi, wacheza nyimbo za kidunia na kuyashabikia mambo ya kidunia. Kujiita kwako Mkristo si kitu, bali ni Ukristo jina. Umekuwa wajiita Mkristo na huku waweka rangi kwenye midomo, hereni kwenye masikio, wapaka makeup, hereni nani, marangi hapa, marangi kwenye kopi zako. Wanakini wajiita ni Kristo. Kujiita kwako ni Kristo ni bure. Wajiita wewe ni mchungaji, lakini mambo hayo yote ya dunia wayapigia debe, wayapigania. Makeup si dhambi, wigi si dhambi, hata wanawake wavae wapendeze. Mwanamke ni chombo cha kupendeza. Ndiyo, mwanamke kusema ukweli ni chombo cha kupendeza, lakini hakuna kupendeza kuzuri kunakozidi vile Mungu alivyomuumba mtu apendeze navyo. Hivi vyote vinavyoletwa eti kama ni kupendeza ni uchafu tu. Mwanamke akipaka makeup, akisema aende kuoga usoni, hey, kunawa usoni, hey. Unakuta ni uchafu ndio unatoka kwenye uso wa mtu. Mwanamke akipaka rangi hapa, akilala vibaya kwenye shuka, unakuta shuka imeharibika. Hii ina maana ni vitu vichafu ambavyo vinakuja kwa wanadamu vikionekana kana kwamba ni kupendeza, kumbe ni uchafu. Kumbe ni uchafu. Hata shetani mwenyewe wanaokuambia wewe kuvaa hivyo na kufanya hivyo, hanakucheka akisema mwanadamu hana akili. Tunaelewa siku zote toka tuzaliwe, walipokuwa watoto wadogo, tulikuwa tunaona mtu kichaa. Kichaa ni mtu asiyekuwa na akili. Katika Kiswahili cha Kongo tunawaita wenda wazimu, mtu ambaye hana akili, gorodi zimechanganyikiwa humo ndani, zimeharibika, zitumiki sawa, akili imeisha. Huyo ndio tunamuita mwenda bazimu ama kichaa. Zamani ndio tulikuwa tunawaona wakati huo wanavaa mavazi ya kuchanika chanika, Kama ni sheti, kama ni t-shirt wanavaa ya kuchanika, kama ni shoti, kama ni suruali ya kuchanika. Na watu hawakuwa wanashangaa sana kuona hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanajua huyu ni kichaa. Haleluya! Huyu ni mwenda mazimu, huyu ni mpumbavu, hana akili, mwache hivyo. Wale waliokuwa na aibu, kama anakaa uchi tena nakachukua, kama ni mama pale anachukua kitenge haraka, anaenda kumfunika. Mwingine anasema chukua vazi langu, yeye anampatia, kwa sababu anasikia aibu kuona, hata kama ni kichaa, mwili wake kuonekana ni hadharani ni aibu. Wengine wanafanya hivyo kwa sababu ni kichaa, alitembea uchi. Kwa sababu ni kichaa, alitembea uchi na alivaa mavazi ya kuchanika chanika. Leo ilionekane kwamba umependeza, wanakuambia vaa suruali yako katika kama kichaa. Na unapovaa suruali yako chanika chanika inaonyesha mapaja yako mwanaume mwanamke, matisheti yako chanika chanika yanaonyesha tumbo lako na nusu maziwa yako mwanamke. Ama unaivaa alafu tena unaifunga hapa ili hapa pote pabaki wazi. Shetani anakulinganisha wewe na kichaa. Ulimwengu na siri zake unasema hivi, vichaa ni vingi katika ulimwengu. Neno la Mungu linakuambia hivi, wewe ni kichaa, huna akili, wewe ni mwenda bazimu, huna gorodi yoyote katika akili yako. Kwa sababu gani unasema hivyo Jo? Kwa sababu Mungu ametuumba na uzuri wetu. Nakumbuka huko nyuma huko ambako tunatoka katika maisha, nilikuwa na marafiki. Nilikuwa na marafiki wangu, karibia marafiki wangu wote walikuwa wanakunywa pombe. Lakini mimi nilikuwa nakataa, siwezi nikanywa pombe. Nilikuwa nawaambia mimi siwezi nikanywa pombe bwana. Unaona ile conscience tu ya mtu, sio eti nilikuwa nimeokoka hapo zamani huko nyuma. Lakini ile hali ya utoto utoto, mimi nasema siwezi nikanywa pombe. Kwa nini ninywe pombe? Kwa nini ninywe pombe nilewe alafu niwe naanguka anguka? Ndio maswali ambayo nilikuwa najiuliza. Ninywe pombe kwa sababu niwe naanguka. Naambia wenzangu ninywe pombe kwa sababu niende kutusi mama. Ninywe pombe kwa sababu nijione ina nini haswa? Nilikuwa najiuliza pombe ina nini haswa huko nyuma. Na nikapiga mkazo kweli kweli, siwezi nikanywa pombe hata siku moja. Nikaja kwa sigareti. Nataka nijue ni nini hasa katika sigareti ambacho mtu anakipata katika sigareti. Naangalia, naona watu wanachukua sigareti. Unajua, nilikuwa nazungukwa na kumi na watu kama hawa, na wengine wanafuta sigareti. Wanachukua sigareti, wanakamata ile moshi, wanafanya alafu wanasema Nikataka kujua kwa sababu ili wewe ule kitu, yani unakula kitu kwa sababu ya faida gani? Ndio nilivyokuwa najiuliza. Unakula hicho kitu kwa sababu kitakuletea faida gani? Kama faida ya kufuta sigareti ni kuwakisha moto ile sigareti na kuingiza moshi ndani ya mwili, ndafu tena unautoa ule moshi unafanya na unaona kama akili yako inachanganyikiwa kidogo, kama unayumba yumba, ndio faida. Nikasema siwezi nikafanya hivyo. Siwezi. Na nikakuwa katika mtazamo huu wa kusema no kwa haya yote. Hadi pale nilipokuja kuingia katika wokovu. Haya mambo mimi nilikuwa nakataa, nilikuwa nadhani sio ile hali tu ya kibinadamu. Hapo siongelei wakati eti nimekuwa nimeokoka, hapana. Ile hali tu ya kibinadamu nilikuwa nasema hivyo. No, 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 haiwezi, haifai. Sasa wewe umekuwa ni Kristo, unasema wewe umeokoka, unataka kuingia mbinguni. Unafuta sigareti, Unatembea na haya yote mavazi ya kuchanika chanika, unakunywa pombe, unatoka kanisani unaacha pombe katika friji, unaweka kucha feki, unaweka rangi kwenye midomo, kwenye makeup na rangi kwenye uso, macho yako, unaweka mavingine feki kwenye macho yako hapa, ma eyelash kama ndo ma eyelash, unaweka feki, unavimbisha makalio, unavimbisha midomo, unavimbisha maziwa yako eti asilale, onekane bado ungali msichana. Je, wewe kweli ni Kristo? Ama wewe si kichaa kabisa? Haujachanganyikiwa? Kinachobaki kwako ni hiki: kuchukua vazi lako la ndani, kwa sababu mnalionyesha everywhere kwenye ma TV watu wanaliona, kwenye ma social media, unapotembea kwenda makazini, unapokaa nyumbani kwako unakaa na vazi la nje. Kinachobaki ni kulichukua, kulivua na kulivaa katika kichwa chako kama kofia, ili watu waseme kichaa kimeenea sampusa, yani kwa 100%. Haya yote ndugu yangu nimeyasema kwa sababu nitaki nikuambia kwamba hakuna uhai katika mambo hayo, hakuna uzima katika mambo hayo. Ni matendo yaliyoletwa na shetani na kuzimu na mapepo, yakawaambukiza wanadamu na kuwaaminisha mwanadamu kukaa kama vile alivyoumbwa, hapendezi. Bwana, unaona jinsi inavyopendeza hapa bwana. Hapa sijageuza rangi ya ngozi yangu, niko nacho. Oh, niangalie vizuri tu, napendeza bwana. Napendeza. Bahati nzuri hata kwapa langu halinuki bwana. Wewe unaweka hivi vyote lakini bado kwapa linanuka. Unaweka yote lakini mke anakukataa, mume anakukataa. Mke wangu anikatai, niko na yeye na furaha, yuko nacho mke wangu ananiona na mimi niko nacho, nakuja kuduka iko hapa, ni wasafi katika Kristo, na baadaye tupate uzima wa milele. Haleluya, Bwana majeshi, haleluya. Haya yote, haleluya, shetani ameyaleta kuharibu kanisa, kukuharibu wewe usipate kurudi kwenu. Duniani tumekuja tukiwa na muda mwingi sana, ni miaka 70, 80, ukiona nafikisha 90, hiyo tu ni ile Mungu amekuonea huruma. Mungu amesema kwa sababu labda nakupatia hiyo, lakini miaka 70, 80 ndio mwisho wa mwanadamu kuishi. Biblia inathibitisha. Lakini ukiona wamemfikisha miaka 100, ni hiyo ni neema, niseme ni kitu kingine ambacho Mungu yuko dela ya hiyo. Sasa sikiliza haya maneno yote utakayokuwa sasa umesema wewe umeokoka. Mimi nimeokoka, nampenda Kristo Bwana au Mungu wangu na Mwokozi wangu siku zote. Ukaacha wigi, ukasema sitarudilia mambo yale ya zamani, lakini ghafla tena ukaanza kuyafanya na umo ndani ya kanisa. Acha kwa tusome katika kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia nakipenda sana, kina mambo mazuri nacho. Wagalatia sura yake ya 2 mstari wa 18 nasema hivi: maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Unajua? Haleluya! Nikijenga yale niliyoyabomoa, najithibitishia mimi mwenyewe, si watu wote, si watu wote, mimi mwenyewe najithibitishia nafsi, moyo, roho yangu ya kwamba mimi ni mkosaji. Kwa maana wakati ulipompokea Kristo ulisema nakataa hayo yote. Nilipompokea nani? Kristo. Ulisema nakataa hayo yote. Na kama wakati uliposema umempokea Kristo na hujakataa hayo yote, ina maana haujawahi kuwa Mkristo.
Lakini kama ulikataa hayo yote, lakini ukawa ndani ya kanisa na uko na hayo na ukawa ndani ya kanisa na kuanza kuonekana tena na makeup, na wakati uliakiri wewe ni mkosaji uliokuwa ndani ya kanisa. Kwa maana sisi tunaaminia mtu aliyekuwa ndani ya kanisa ni upi? Ni mtu aliyefanyika kuwa upya, ikiwa na maana kama uko ndani ya kanisa alafu tunakukuta uko na wigi ndani ya kanisa na uliyekataa tena unavaa, ina maana wewe ni mkosaji. Lakini kama ulisema umeingia kanisani na haukuyakataa, uliokoka na wigi yako, uliokoka na meshi yako, uliokoka na umbea wako, uliokoka na uzushi wako, uliokoka na umalaya wako, yote ukaenda navyo, haujawahi kuokoka toka kuzaliwa. Kwa nini nasema hiyo? Kwa sababu nitasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. 5:17 anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakati huo ulikuwa mwizi, wakati huo ulikuwa mbea, mzushi, malaya, usiotii mme, usiotii mke, upendo humo ndani ya familia. Ulikuwa unavaa mavazi unavyotaka wewe, kwa sababu wewe ulikuwa bado hujawa ndani ya Kristo. Ukasema nimeokoka. Yale yote ukayabomoa yaliyokuwa ya dunia, yani dhambi zote ukazikataa. Haleluya Bwana, haleluya Kristo. Ukazikataa kabisa dhambi zote ukazikataa. Ina maana ulibomoa wigi, ulibomoa ukutitaji, ulibomoa kucha feki, ulibomoa umalaya, ulibomoa utoaji wa mimba, ulibomoa kila kitu kinachoitwa cha dunia. Ghafla tena tukakuona wewe unaanza kuvifanya. Ina maana kulingana na kitabu cha Wagalatia ambacho tumetoka kukisoma, ambacho kinasema hivi: nikiyajenga yale niliyo yabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Kama una tabia ulibomoa, kama una njia mbaya uliacha, lakini leo unaanza kuifuata, leo unaanza kushabikia vile ulivyovikataa. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Leo unaanza kushabikia vile ulivyovikataa. Leo unaanza kuvipenda, kusema hivi ni uongo, ilikuwa tu hivi ni uongo. Wewe waonyeshe ya kuwa wewe ni mkosaji, hata kama unahubiri, hata kama unahubiriwa, hata kama umo ndani ya kanisa. Sasa acha tuangalie andiko lingine hapa. Wakorintho wa kwanza huyo sura yake ya 3. Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza ya 3 anatuambia hivi katika mstari wake wa 17, anatuambia mambo mazuri, na yeye anasema hivi: kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Haleluya Bwana majeshi. Yesu Kristo ni Bwana. Hekalu la Mungu ni nani? Ni mimi, ni sisi tuliomo ndani ya kanisa tukisema tumeokoka. Kama Mungu akasema mtu akiharibu hilo hekalu, huyu mwili wako ukiuharibu, hakuna lolote kutoka kwa Mungu, ni lazima uharibike tu, upate uharibifu, akuue, akufukuze, akukatae, asikujue hata siku moja. Tunaharibuje hekalu la Yesu Kristo? Malaya, uongo, hasira, chuki, ubaguzi, mauaji, uchawi, unaharibu hekalu la Yesu Kristo. Wigi, kucha feki, marangi ya hina kwenye mikono, kwenye vidole, kwenye mikono ama kwenye makucha, kupaka marangi feki, marangi yoyote, mapambo yoyote unayojua, kuvimbisha makalio, kupigania, kuvaa kwa sababu ushindishane na mtu, kutoweza kutii mme, kutompenda mke, kutoweza kusapoti watoto wako, yani kutoweza kugharamia familia yako. Unaharibu nini? Unaharibu hekalu. Haleluya! Unaharibu hekalu la Yesu Kristo, na hakuna lingine utakalolipata kutoka kwa Yesu Kristo, na tofauti kilichokuwa tofauti na wewe kwenda kuzimu katika ile moto. Ndio uharibifu ambao Yesu Kristo anasema.
Sasa angalia, miaka mingapi umo ndani ya kanisa na wigi, na mchungaji wako anasema wigi si dhambi, nabii wako anasema wigi si dhambi, mtume wako anasema wigi si dhambi, mhubiri wako, mwalimu na mwinjilisti wako anasema wigi si dhambi. Unajaribu hekalu takatifu kwa sababu ya mwanamke anahubiri. Yaani mwanamke kuchukua Biblia kuhubiri tu, alishaharibu hekalu takatifu la Mungu. Na askofu wako anakwambia nimekupaka mafuta askofu, mtumishi wa Mungu. Mwanamke huyu anapakwa mafuta. Nenda katika eneo ya Kalunja pale, nenda katika Udriji, nenda katika New York, utasimamia kanisa pale. Huyu ameliharibu, yeye mwenyewe ameliharibu hekalu lake la Mungu, na wewe uliopakwa mafuta na yeye umeharibika, hekalu lako limeharibika. Hakuna lolote utakalipokea kwa Yesu Kristo tofauti na kukaa katika lile ziwa la moto. Utakuwa umo milele yote, hautaweza kutoka. Utalia na kusaga meno, lakini hautaweza kutoka. Utatubu makosa yako yote huyo, lakini hutaweza kutoka kwa kuwa umeliharibu hekalu la mtakatifu. Akasema haina ya maisha ya hekalu lake ni hekalu lake liwe takatifu. Unajua siku zinazokuja falme za dunia, za ulimwengu, za dunia zitatetemeka kwa kuja kwake Yesu Kristo. Wafalme na wakuu wa ulimwengu watatetemeka na kuomboleza mbele zake. Waliojaribu hekalu la Yesu Kristo kwa sababu ya mambo ya dunia. Unaelewa ya kwamba wataweza kusimama mbele zake wakiwa na furaha, kuna watakaosimama mbele za Yesu Kristo wakiwa na aibu. Unaelewa hilo? Ama ulijua hilo? Na kama ulijua, kumbuka hivyo leo ya kwamba usiweke vikuku katika mwili wa Yesu Kristo. Usifanye malaya, usikunywe pombe, usifute bangi, sigareti, usiweke madawa ya kulevya katika hekalu la Yesu Kristo, kwa sababu hekalu la Yesu Kristo ni takatifu na ndo ninyi mliokuwa ndani ya kanisa. Usishangae na usitishwe na kwenda kanisani, kwa maana tuko na aina mbili za kanisa. Haleluya Bwana. Tuko aina mbili ya kanisa. Kuna mwanamke mwenye busara ambaye anaitwa mke wa Yesu Kristo, ambaye huyo hatanyakuliwa na atafufuliwa na kunyakuliwa katika unyakuo wa kwanza na katika ufufuo wa kwanza. Haleluya! Hayere patrize. Haleluya trama yetu ya precise. Haleluya Bwana majeshi. Huyu amejisitiri. Huyu amekataa machafu. Huyu amekataa dunia. Ameishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Amekuwa sanctified. Amekuwa ametengwa. Ni holy, ni mtakatifu. Huyu katika ufufuo atafufuliwa na kuona unyakuo kwanza. Huyu ndio atakayesherekea katika ile sherehe ya bwana harusi, sherehe ya bibi ya bwana, ya mwana kondoo. Bibi harusi atapokelewa na mme. Mme hivi yuko anaandaa mahali ambako mke wake atakwenda kukaa, anajenga na kupamba mapambo ya kila aina. Huyu hana waa, hana ila, hana kunyanzi, hana ubaya na uovu wowote. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana majeshi, huyu ametakasika, huyu amekataa dunia, amesema bye bye kwa dunia. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana huyu amesema kwaheri mambo yote ya kidunia. Mimi nataka niwe mtakatifu, nitembee na huyu Kristo aketie katika kiti cha enzi. Haja ni nije nimuone siku ya mwisho. Wananyakuliwa, wanaingia katika eneo takatifu na sherehe ya mwana-kondoo, wakipiga miziki, chakula cha mbinguni, raha, upendo kutoka kwa Mungu wetu. Tutafurahi siku hiyo kuona wazee 24 wa malaika wakipiga vyombo na tunasherekea na mme. Haleluya! Sikiliza maneno. Haleluya! Sikiliza maneno. Sasa kuna mwanamke mwingine anaitwa mpumbavu. Huyu Ndio zile zote za kanisa zinazokubaliana na mtazamo wa ulimwengu. Wanaacha wigi, wanaacha wanawake waje na mavazi ya kukatika katika, wanaume mavazi ya kukatika katika, wanavazi waje na meshi, wanawake waje na meshi, waje na rasta, wanaume ndani yao wanasukwa na message yao ya kwamba Mungu anakujua hivyo ulivyo. Ndio. Mungu anajua kila mtu jewe alivyo, ndio. Lakini anakujua jinsi ulivyo kwa umalaya, anautambua, anauona, anakujua jinsi ulivyo ulivyosuka nywele, anakujua jinsi ulivyo unavyoiba zaka, anakujua jinsi ulivyo unavyotoa mimba, anakujua. Usizani ujulikani. Mungu, mtumishi wa kishetani, mtumishi asiyejijua, mtumishi wa mapepo, mtumishi wa kutafuta hela, akikwambia Mungu anakujua hivi ulivyo na unastahili na unafurahi kwamba Mungu anakujua kwa sababu utaingia mbinguni. Si kila mtu anayejulikana na Mungu ataingia mbinguni. Mungu anakujua kwa matendo mabaya pia. Kwa maana najua alikuwa anaongea na kanisa moja la Waefeso, anasema ya kwamba najua matendo yako, ya kwamba umeuasi upendo wako wa kwanza. Sio kujulikana, haliasi upendo, haliasi kweli, haliasi Kristo, haliasi kumtumikia Kristo. Hamu yote ya kumtumikia Kristo iliondoka, hakina nabaki wa kusali na mambo ya dunia. Umeshaasi na kupa shauri ukatubu. Kumbuke ni wapi ulipoasia. Rudi katika upendo wa kwanza. Sasa huyu bibi harusi mpumbavu anakuja feki, ana midomo feki, ana wigi, ana rasta, ana meshi, ana ndoa ya pili, ana mume wa pili, ana mke wa pili, anakunywa pombe, anapenda pesa kushinda neno. Hao wote na wao wanasali, wanaenda kanisani, lakini ni mpumbavu. Hata aona ule unyakuo, hataweza kuingia katika eneo ile ya sherehe. Ndio maana tunaambiliwa sisi tuliookoka tusishirikiane na kiti cha udhalimu. Haleluya! Tusishirikiane na kiti cha udhalimu, kiti cha watenda maovu, kiti cha watu wabaya. Haleluya! Kiwe mbali na taifa takatifu la Yesu Kristo, ambaye ni ninyi. Msiliharibu hekalu lake aliye hai, Mungu wa matendo makubwa. Haleluya mtakatifu. Sikilizeni. Anasema hivi mstari wa 16 wa Korinto wa kwanza 3 mstari wa 16 hadi 18, nitasoma hapo. Hao amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu, Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, ndiyo Mungu atamharibu mtu huyu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Uwe mpumbavu? Haleluya, haleluya Bwana. Haleluya mtakatifu. Uwe mpumbavu katika dunia hii. Yaani unapoonekana katika dunia waseme kimechakaa. Ona hicho kisista, hiki dada kimekuwa kama kizii, kanzu inafunika hata makucha, kanzu inafunika hata kitambaa kinafunika hata macho. Kidada gani kijinga, hakina hekima. Kikaka gani hiki? Kila wakati ni koti kuvaa kama wazee. Onekana hivyo mbele za Kristo. Haleluya! Acha dunia ikuone hivyo, ili baadaye wewe huwe na hekima atakapokuja huyo Yesu. Utaingia mbinguni siku hiyo, utaonekana mwenye hekima, na waliokuwa na hekima ya dunia wanalia katika lile ziwa la moto. Geuka, geuka ukamtumikie Bwana wa mabwana aitwaye Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Sikiliza ya maneno. Ukiwa mjinga, mtu asiyekuwa na hekima katika dunia, Utaonekana umechakaa kwa sababu umekataa mapambo ya dunia, umekataa mambo ya dunia. Dunia itainua maajenti wake Bwana. Anaweza kawa rafiki yako, anaweza kawa mme wako, anaweza kawa mke wako, kukucheka ya kwamba hujapendeza, kukucheka ya kwamba kila wakati dada wewe unavaa vikoti tu, vimakanzu tu, vimakanzu tu. Vaa hivyo, kuwa mpumbavu kwa dunia hii ni upate hekima ya baadaye itakaojia ulimwengu. Wale wote wanaompenda Yesu Kristo, hekima hii itawashukia kuwanyakua na kuingiza katika mji ule. Bwana Yesu ahurumie watoto wake. Lakini Proverbe, Mithali 14, acha tuangalie Mithali 14 inatuambia nini? Ireba ya naprize. Haleluya Bwana. Mithali 14 mstari wa kwanza anatuambia mambo mazuri na matamu. Anasema hivi, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu uibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3, tunataka tulinganishe hii verse. Haleluya! Hii verse na hiyo verse ya Mithali 14 mstari wa kwanza na Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa 10 na 16 hadi 18. Acha twende hivi. Hapa anasema 14, na narudia Mithali 14 mstari wa kwanza, tunaona mambo ambayo tutakayoyaona katika Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 18. Sawa eh? Sasa anasema kila mwanamke aliye na hekima, tumeona hekima, hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu uibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Tumeona kujenga, tumeona na kubomoa. Twende Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa 16 anasema hivi. Anasema hivi, amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Kwa hiyo mimi ni nyumba. Haleluya, Bwana majeshi. Mimi ni nyumba. Tungali tunatafuta hekima, kubomolewa kwa nyumba na hata kujengwa kwa nyumba. Tumeanza kuona walio ndani ya Yesu Kristo wanaitwa ni hekalu la Mungu, naye na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuwa katika ndani yangu, hiki kimwili kinamfunika kama vile. So naona mimi niko ndani ya nyumba, nafunikwa ni nyumba, hakuna anayeniona huku nje. Anaona ni nyumba tu. Na hivi ilivyo, amedema ndani yangu na hiki kinyumba kiko hivyo, naona Joel, lakini ndani humo Mungu anakaa. Ndani ya mama yule, ndani ya dada yule, ndani ya kaka yule, ndani ya mchungaji yule ambaye ameokoka na Roho wa Bwana anakaa. Kumbe nyumba imeonekana. Sasa kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyu. Unaharibu hekalu la Mungu kwa kutokuwa na nini? Na hekima ya Mungu. Sawa eh? Mungu atakuharibu kwa sababu ni wewe uliyeanza kuiharibu hekalu. Yaani kwa kutokuwa na hekima, kwa kutokuwa na neno la Yesu Kristo. Mungu atamharibu mtu huyu kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kukosa hekima ni kuingiza machafu ndani ya hekalu la Mungu ambalo ni matendo ya dunia, kuja kuingia ndani ya hekalu la Mungu. Unaharibu mahali ambako Mungu anataka kukaa. Kwa hiyo unaanza kuibomoa nyumba wewe uliyekuwa mpumbavu kwa mikono yako. So unaenda mwenyewe kununua wigi kwa mikono yako, unaenda Afrika kutembelea mke wako wa pili kwa tiketi yako kwa mikono yako, unaenda Amerika kwenda mkoa mwingine kule kwenda kutembelea mpenzi wako si ambaye hajakuoa, mke wako, mume wako wa pili ambaye ni wewe mwenyewe, mikono yako. Mama, hapa tuongelee mwanamke huyu aliyeolewa, inaweza ikaongelea hivyo ndio, lakini hapa kiundani kabisa uhalisia wa kiroho tunaongelea mtu ambaye ni mke wa Kristo. Anaharibuje ile hekalu? Hata waelewe. 18 akasema, 17, kwa maana mtu akiliharibu, 18, mtu asijidanganye mwenyewe, Ama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu, yani mwenye Mungu, maana kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Mwenye neno la Mungu, mwenye kumcha Mungu miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa na mwenye hekima. Yaani ukitaka kujenga nyumba yako wahitaji hekima, kumcha Mungu. Sasa Misali anatuambia mwanamke asiyokuwa na hekima ubomoa nyumba yake mwenyewe, lakini yule mwenye kuwa na hekima uijenga nyumba yake na mikono yake mwenyewe. Sasa yule mwanamke ni mwanamke mpumbavu ambaye yuko na makeup na mambo mengine, anaharibu nyumba yake mwenyewe. Nyumba yake si ndoa, anaharibu mwili wake mwenyewe. Na yule mwenye akili ni mtu kanisa, anajenga kanisa mwili wake, maisha yake kwa kukataa dunia, anakuwa na hekima ya Mungu na anapata kuingia mbinguni. Amejenga na yeye kwa hekima yake na akili yake na mikono yake na nguvu zake za kukataa dunia. Wamalaya anasema ndoa, mme mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukachukua kadawa kadogo kutoka kwa ngao wa kienyeji unampa mme wako bwana, ndio ni hekima. Mwanamke mwenye hekima ufanya hivi, unampatia mme wako Monday to Sunday, usi unakatakata, ndio unajenga ndoa, utampatia Monday to Sunday every time, lakini bado anaweza kukuacha. Hekima kuwa neno la Mungu kukaa ndani ya mtu anayoitwa kanisa. Acha kwa tuangalie kama kweli kanisa ni mke wa ni mwanamke. Tuangalie kama kanisa ni mwanamke. Hata kwa tuangalie katika kitabu cha Waefeso. Kwa Efeso 5:25 hadi 27 inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kanisa amechukua nafasi ya mke. Mwanaume kwa mwanamke anachukua, anaonekana kama vile Kristo kwa mwanamke, na Kristo ni mme wa kanisa. Tunaendelea vizuri. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na waa. Au huyu ndiyo mwanamke ambaye amekuwa na hekima. Huyu nasema tena ndiye mwanamke ambaye yuko na hekima, anajenga nyumba yake haibomoki. Huyu ndiyo. Acha tuangalie mpumbavu. Wale wapumbavu wawili najua ni, acha tuangalie hapa. Acha tuangalie hapa. Hata kwa tuangalia hao wengine ambao wapumbavu na mwenye akili, utakwenda kuona Mungu anaongelea kanisa lake kuanzia hapo Misali ambako tupo. Mathayo 7 mstari wake wa 24 tutashuka. Anasema hivi: bali basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, mwenye hekima, mwenye maarifa, mwenye uwezo wa kuwaza, mwenye ujuzi wa kuwaza, mwenye kujua kuamua. Ndio huyu mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yaani amewekeza maisha yake kwa Yesu. Mwamba hapo ni Yesu, maisha hapo ni mtu, kanisa, mtu aliyegeuka, mtu aliyemtazamia Kristo. Na kila akasema hivi, mvua ikanyesha, huyu mtu atapitia majaribu. Ndio mvua inawakilisha majaribu. Mvua ikanyesha, yani majaribu mengi yakajitokeza, mafuriko yakaja, yani majaribu aina nyingine kubwa ya majaribu ikanjia huyu mtu, pepo zikavuma, aina zingine kubwa za majaribu zikaja kwa huyu mtu, zikaipiga nyumba ile, yani zikamwandama mtu huyo, ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imekuwa juu ya mwamba. Yani ni mtu aliyegeuka na kusema mimi ni wa Yesu Kristo, sitaenda kwa mwingine. Hakawekeza huko. Sio eti utapata majaribu, yatakuja lakini hayatakuondoa. Umejenga nyumba yako na mikono yako na maamuzi yako wewe mwenyewe.
Lakini sikiliza mwingine hapa, tunaongelea kanisa bado lingali kanisa tu. Mwingine akasema hivi, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na sabani na 26, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu kabisa aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, kumbe raia anapata matatizo. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa kabisa. Yani anguko hadi ndani ya moto, kuanguka hadi ndani ya moto. Anazungumzia kanisa lenye akili, lenye Yesu Kristo takatifu, na kanisa lisilokuwa takatifu ambalo linajibezi, linajihusisha na mambo ya kidunia. Haleluya, haleluya, Bwana mjeshi, na mambo ya kidunia. Hata tena tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Anasema nini? Anasema hivi: lakini mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili niletee Kristo bikira safi. Analiongelea kanisa, mme mmoja ambaye ni Kristo huyo niliwaposea. Anaongelea kanisa, watu waliookoka wawe mabikira. Na kuwa bikira ni nini? Ni kutokuwa na hekima ya ulimwengu, ni kuwa mpumbavu kwa ulimwengu, ni kuwa mbali na dhambi, unakuwa bikira. Yesu Kristo anasema una wa ho sheri, wewe ni wa kwangu, twende katika harusi ya mbinguni ya umilele. Lakini ukiwa ulishatoa ubikira wako, umeshatobolewa na wanaume wengi. Huyu analeta fundisho weka wigi, huyu analeta fundisho kuhusu kuoa mke wa pili si dhambi, unatobolewa, ubikira unaondolewa na unaviamini amini tu, unatolewa, kumbe umekuwa umo ndani ya kanisa si bikira tena. Mungu akujui, lakini unasali, anakuona wewe ni pumbavu. Maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, yani ni Kristo, ili niletee huyo Kristo bikira safi, mtu mtakatifu, kanisa takatifu lisilokuwa na ila, lisilokuwa na kinyazi. Yani kanisa ni mwanamke. Sasa huyo mtu, kanisa ni mtu, kanisa ni mwanamke ambaye ni wewe, ni mimi, ni sisi sote. Huyu mtu akikosa kujenga vizuri nyumba yake kulingana na Mithali 14 mstari wa kwanza, huyu amekuwa mpumbavu na anaiharibu nyumba yake, anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na mtu akiwa na hekima ya Mungu, akili ya Mungu, hataijenga nyumba yake kwa kukataa mambo ya dunia. Hiyo ndiyo ndoa ambayo Kristo anaiongelea hapo. Haleluya, Bwana majeshi. Hata kwanza tuangalie verse yetu ya mwisho na tufunge ibada letu. Tuangalie Yohana anasema nini. Yohana sura yake ya 3:29 ili tupate kufunga somo letu. Anasema hivi: aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yeye ajaye kutoka juu, huyu ni huyu yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, na naye anenaye mambo ya dunia, naye anena mambo ya dunia. Sasa yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale yaliyoona samani, yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anaye ukubali ushuhuda wake. Acha tumalizie hapa, tusije mbali, lakini tunasema juu ya bibi harusi ambao umesikia hapo. Nilikuwa nataka nisome Yohana 23:29, lakini nimeenda mbali huko. Sasa sikiliza. Tunakaa katika kiti cha udhalimu katika Zaburi Ya 90, Zaburi ya 90 inatukataza tusishirikiane katika kiti cha udhalimu. Zaburi 94 mstari wake wa 20 unasema hivi: je, kiti cha udhalimu kisishirikiane nawe, kitungacho madhara kwa njia ya sheria? Kwa hiyo tukae katika chonjo tunapoishi katika dunia, tukaenende katika kufanya yaliyo ya Yesu Kristo, ili tupate kibali mbele zake siku zote. Atakayeweza kuingia si yule anayekwenda kanisani tu, bali anayesikia na kutenda, anayekwenda kusali na kuishi vile anavyosali, anavyohubiri, anavyohubiriwa, anavyotabiri, anavyotabiriwa, hii anavyoshuhudia na anavyoshuhudiwa. Hao ndio wa kwenda mbinguni. Wengine wote ni wapumbavu. Wageni wote wasiofanya mambo kama hayo ni wapumbavu mbele ya Kristo na wenye kuharibu nyumba yao, na Mungu atawaharibu siku za mwisho. Basi kumbukeni, Mungu anajua kuokoa watoto wake Bwana. Aliokoa Nuhu, aliokoa Lutu, anajua jinsi ya kuokoa walio wa kwake. Tukiwa na yeye, tukikataa mambo ya dunia, atajua jinsi ya kututoa katika dunia tukiwa salama. Tuko na kipindi katika kanisa ambacho kinaitwa Kuja Kwake Bwana Yesu. Ni kipindi kirefu ambacho kinazungumza mambo mengi, na kualika kabisa uje uwe msikilizaji kabisa katika kipindi hicho. Ni kipindi kitakatifu, Kuja Kwake Bwana Yesu Kristo, tunakifundisha ndani ya kanisa. Tunazungumza mafunuo ya neno, yaani ni neno linalofunuliwa na Roho Mtakatifu. Tunazungumza mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, na naomba usikose kushare, kulike, kusubscribe na hata hivyo kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hicho hadi tutakapotoka duniani. Si mwingine ni mimi Joel kutoka hapa kwetu Australia. Amani ya Kristo Bwana wetu iwe na ninyi katika jina la Yesu Kristo. Amena.